Brian,
Hey, Brian.
Nyamazeni, nimekufa.
Hujakufa.
Amka.
Ndiyo, nimekufa.
Amka.
Nataka nimpe munda mazishi amani.
Brian, aka ni kaujinga kana kusumbua.
Mbona mnasumbua aliyekufa? Nataka nimsaidie mwenye atatayarisha maiti yangu. Nimsaidie hiyo kazi.
Haujakufa?
Ndiyo, nimekufa.
Amka.
Umeona? Haujakufa? Umesikia uchungu?
Lakini niko karibu kufa.
Kwa nini?
Kwa nini?
Nilimwibia mamangu shilingi 500 ili nikanunue simu. Sai niko na uhakika atajua na ataniua.
Kama wewe umekufa uhitaji simu, kufa ichaji.
We nipe simu langu wewe.
Unaona hujakufa.
Brian, fanya hivi tuelewane. Kitu cha kwanza, mama yako hawezi kukuua.
Na kitu cha pili, kuna njia murwa ya kusuluhisha hii shida uko nayo.
Aje?
Neno la Mungu linasema ukikubali makosa yako na uombe msamaha utasamehewa.
Mimi hakuna msamaha. Yule mama ni hatari bana. Fanya hivi.
Mama yako hawezi kupiga.
Mbona mkunianza huko?
Usiapologize mama atasikia.
Kuja.
Twende tu.
Tulikuwa tumeamua kukusaidia. Mama hawezi kukupiga. Haya, twende.
Mama yako hawezi kukuua.
Hapa mnizike tu hapa.
Brian,
Brian.
Hapa, ona hapa.
Brian unatusumbua.
Brian,
Ni mahali pazuri.
Twende kwenu.
unataka kuzikwa ukiwa hai?
Twende
Mnizike tu hapo. Na
Hapana.
hapana.
msahau.
Twende nyumbani.
Mtakuwa sawa.
Hapana.
Nini endelea hapa?
Ni kama Brian kuna kitu cha kuambia.
Pole mama. Najua nilikukosea kwa kukuibia pesa yako 500. Nilikuwa kwa ajili ya kununua simu na najua nilikukosea sana. Pole mama.
Brian, kuja hapa. Kijana wangu, nakupenda sana. Kukiri na kutenda haki ni ya maana sana kuliko pesa. Lakini venye niliona hiyo pesa kuwa imeenda, nilikasirishwa sana na nilijua tu ni wewe. Lakini juu umeniambia ukweli, nafurahishwa na wewe. Lakini juu ya hiyo sasa, itabidi umefanya kazi ndio irudishe hiyo pesa. Lakini venye umekiri na kusema ukweli, nimefurahishwa sana.
Asante mama.
Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.